Hello, wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu, sio manyani. Mimi ni Chionda wa Chionda kupitia podcast ya Pan Africanism History, magumu na machungu, mazuri na mabaya tuliopitia watu weusi kupitia kona zote za ulimwengu. Leo nataka kuongelea, maana watu wananiambia Chionda unalaumu wazungu. Wazungu mimi ninasema nikiwa kama Chionda na podcast hii ya Pan Africanism na mkakati wetu wa watu wa Pan Africanism, hatuna urafiki na adui yetu. We can't forget, we can't forgive. That is our motto. You must understand it, take it or leave it alone. Huo ndio ukweli wenyewe. Tulichofanyiwa hakupaswi kusahauliwa, kwa sababu mnatuambia tusahau, lakini so called Jew wanafanya maadhimisho ya Holocaust kila baada ya mwaka. Mauaji ya halaiki. Mauaji ya halaiki ya kina nani? Wanawaita Wayahudi. Wanasema Adolf Hitler alifanya mauaji ya halaiki huko Auschwitz na maeneo mengine ya huko Poland pamoja na Ujerumani kwenyewe. Wanasema alifanya ethnic cleansing ambayo kama leo hii anaifanya Bwana Benjamin Netanyahu, kama ile anaifanya Marekani na aliyowahi kuifanya na anaendelea kuifanya Amerika na Uingereza. Hawa wote ni watu ambao wameumbwa wana mioyo ya kunywa damu. Mzungu yoyote yule wa Arabia na mzungu yule wa Ulaya, hawa sio marafiki zetu. Hawa sio marafiki zetu. Hawa wapaswi kusamehewa kwa sababu historia yao wanaiandika, ya kwetu wametucholea wao, wameifanyia rewrite. Hawa ndio watu wabaya chini ya jua, the white race, including those who say the Arab. Hawa ndio maadui wa bara la Afrika. Sasa wewe mtu mweusi, kwa sababu wewe ni sell out, wewe ni wakala wa magharibi, hii kwako haikupendezi. Unasikitika kwa sababu ukifikiria mzungu gari anayopanda unasema akatengeneza yeye, kwa sababu unasema kwa sababu hujui. Treni unayopanda katugundua yeye, ndege unayopanda kagundua yeye, madawa unayotumia kagundua yeye, simu unayotumia kagundua yeye, kila kitu, hadi dini yako kakuletea yeye, na Mungu kakuletea yeye. Stupidity. Hadi Mungu kakuletea mzungu. Bado wazazi tu wakwambia ndio kakuletea yeye, wazazi. Na utakubali, wangeandika ungekubali. Ungesema uzazi na wazazi wako tuliwaleta sisi. Sisi ndio tuwapa elimu ya kujua kuzaa. Kwa sababu hamtaki kupokea maneno kwa watu mnaotujaji kwa muonekano. Kwa sababu Waafrika hususani ndugu zangu hawa wa Tanzania, baadhi yao wao bado wana kufuri za mzungu na mzungu Mwarabu wa Mashariki ya Kati, ambao wenyewe kabla hawajaivamia Mashariki ya Kati, sisi watu weusi au men of color, watu wa rangi, tulikuwa tunaita kaskazini mashariki ya Afrika. Lakini wakabadilisha kila kitu, wakakubadilisha wewe muonekano wako, hadi wengine sasa Waafrika wengine wanajiita wazungu kwenye ngozi nyeusi, the white man with the black skin. Hawa ndio wale mapapeti wazungu waliwaandaa, waliwapika, waliwatengeneza kupitia education, utumwa, demokrasia na filosofi za uongo. Filosofi za uongo. Hapa ndipo tulipofikia. Mtu anakwambia tusiwalaumu wazungu, makosa ni ya kwetu. Tanzania tumepata uhuru miaka 60, mbona hatujawahi kufanya lolote? Wewe unajua mikataba walioingia hadi watu wamepata uhuru duniani. Unafikiri wanakuachia nchi bure?
Wameondoka kwenye utumwa wa kiwaziwazi, unakuja utumwa wa kidemokrasia. Demokrasia nayo ni utumwa kwa bara la Afrika na ulimwengu mzima, kwa sababu demokrasia duniani haijawahi kuleta manufaa, bali ni sanduku la kubebea matakwa ya wazungu. Dini ni sanduku la kubebea matakwa ya wazungu. Haki za binadamu ni sanduku la kubebea matakwa ya wazungu. Mikataba, umoja wa mashirika yote ya kimataifa ni masanduku ya kubebea matakwa ya wazungu. Watu 2% tu hawa watu weupe ni koo 13 ambao wamejimilikisha ulimwengu, wakigawana vyetu kama vya kwao, wakituita majina mabaya, wakituangamiza kwa silaha za kila aina, hadi sisi wenyewe kwa wenyewe tunaangamizana kwa kitu wanaita divide and conquer, divide and rule. Hawa ni white race. I say, including Arab, so-called Arab. Those are not Arab. Those people are invader in that area. They are not indigenous people of that land. All your prophet, all your king, the great king and queen, prince and princess, they were black men in that area. From Baghdad to Jeddah, to Cairo, to Oman, to Yemen. Oh, we are as king, queen, prince and princess, servant and warrior. We are us. Wamekukonka akili, wakakuulia babu zako, mama zako, ukoo wako, ndugu zako wote wakawamaliza. Akabaki mmoja akakuzaa wewe, akakulea yeye mzungu kwa matakwa yake, akakupandikiza kila kitu cha kwake. Anakwambia wewe amekutoa kwenye utumwa, wewe amekutoa kwenye maisha mabaya. Babu zako na baba zako walikuwa wanaishi kwenye mapango. Watu weusi ni wale wanaweka mifupa kwenye pua, wanasema bone on the nose. They live on the jungle and cave, on the cave. Sisi sio watu namna hiyo. We are the builder, the maker, the superior, the educator, the master of the universe. They know us well, but you don't know yourself. Jambo ambalo hujalijua, hutaki kulifanyia utafiti, unaendelea kubishana. Wameinvesti vitu vingi katika kutuangamiza watu weusi. Mkutano wa Berlin nia yake ilikuwa hiyo. Ukisikia vita duniani zinapiganwa, askari wanakuja kukodiwa Afrika. Wakianzisha vita za wenyewe kwa wenyewe, makabila kwa makabila, wanasema vita ya dunia, ili mradi wamchukue master wa ulimwengu awasaidie, huku wakimwita mjinga, mpumbavu, lezi, asiyejielewa. 70% ya vitu vyao wanavyotumia vya maendeleo duniani, sayansi, teknolojia, ujenzi na maarifa yote wanayotumia ni ya mtu mweusi. Kubali au kataa, go and search it, my friend. This is real, not a bluff. Go and search it. We're the king and the queen. We ruled the world long, long time before the white man, so-called white man came. The Pale people. Kutoka huko katika milima ya Caucasus Mountain, watu waliokuwa wanakulana wenyewe kwa wenyewe, wasijua moto, wasijua maji kuoga, wakiwa na manyoya na mkia nyuma. The Tale people, watu wenye mikia. Ila nikikwambia katafute kitabu The Iceman Inheritance, you will know it, you will understood it. They deceive you until you were youth. Until you were 30, you were 3. They misuse you. They give you something Don't deserve to accept it. But through power, envy, jealousy, killing, rape, they give you what they want and you accepted it. You are still slave in your mind. Wengine watasema Chionda, unaongea lugha ya wakoloni. Vitabu vyao wenyewe ili nisome nifike hapa, wamevichukua wamevificha kwenye lugha yao, wakati vitabu wameandika ni baba zetu na babu zetu. 90% ya vitabu nilivyokuwa navyo ni vitabu vya baba zetu. Hapa na kitabu cha Grandmaster Matuta, kitabu cha Grandmaster Matuta, Ufunuo wa Kweli, Mlimwengu, Grandmaster Sure. Kitabu hiki hapo, ukitaka unanitafuta kwenye namba zangu 0782 68 23 81, 0782 68 23 81. Kwa wema na upendo, usije na shari, usinipigie ukiwa na kinyongo chako. Mimi si mgomvi, nasoma history. Simtukani mtu, nasoma history. Ila history kuna kwingine inakera, kwingine inafurahisha, kwa sababu inakata kuwili. Na asilimia kubwa historia ambazo zimeegemea upande mmoja za sifa ya kumkandamiza Mwafrika na kumkweza mtu mweupe wameitengeneza wenyewe. William Shakespeare alikuwa mtu mweusi, wamembadilisha mweka rangi nyeupe. Huyo wanamwita Mfalme James aliyotengeneza Biblia, King James Version, maono ya Mfalme James. Huyu Murato, mchanganyiko black to white, King of England, aliinjinia watu 47 na kutengeneza kitabu kinaitwa Maoni ya Mfalme James, wenyewe wanakiita The Satanic Bible kwa wale wachambuzi wa conspiracy theory za dunia, kwa sababu kuna ubaya wa Mfalme James unaonyesha alikuwa gay, na hii ni fakti. Katafute ndugu mwana wa Afrika, usinibishie, nenda katafute King James the First, the King of England. He was a gay, and this man, they call him the creator of the Bible, the KJV, translated from the Greek and Rome to English. Kwa hiyo William Shakespeare alikuwepo memba wa utengenezaji wa KJV. Wazungu wameficha kila kitu kwa sababu wanatuogopa, they fear us. Na ndio maana mkakati wao wote, kiongozi wowote anaonyanyuka wa bara la Afrika anaotetea maslahi ya watu duniani na Afrika kwa ujumla lazima aangamizwe. Nataka niwape mfano mdogo walichomfanyia Kanali Muammar Gaddafi, walichomfanyia Saddam Hussein. Hizi zote ni njama zao au watu weupe mnaosema tunalalamika sana kuhusu wao. Wazungu wameruti maelfu ya mali barani Afrika. Wazungu wamechukua vitu vingi barani Afrika. Wamechukua roho za mashujaa, mainjinia, walimu, madaktari, mafilosofi, wamewaua, wamewateka, wamewauza kama kuku katika soko la utumwa. Wakawavua elimu yao, wakawavua utamaduni wao, taratibu zao za maisha na utu wao wakawanyang'anya. Alafu wewe, the white man with the black skin, unakuja na maneno makali without research, unakuwa mkali, unatoa macho. Without research you don't like to speak. Una haki ya kuzungumza. Haya ninayozungumza nayo mkononi kwangu. I have the evidence, nina ushahidi. Na hii lugha ninayoongea, najua wale watoto wa mkoloni Mwingereza wataanza kulalamika. Sisi wa Afrika lugha zote tumeziinvest sisi duniani, tumetengeneza, tumezileta. Sisi ndio mamasta wa ulimwengu, waandishi, madaktari, mafilosofi na waanzishaji wa lugha zote chini ya jua na maandishi yote chini ya jua. Walikwambia Mwafrika ana maandishi. Tuna maandishi zaidi ya aina 12 barani Afrika kabla ya wakoloni hawajaingia. Maandishi aina 12.
Bado hisabati zote na Lubombo Bone na Ishango Bone. Lubombo Bone na Ishango Bone. Go and search it. Utasema hisabati imegunduliwa na Wagiriki. Mgiriki gani? Hisabati Isaac Newton is the master. No, you are wrong. Go and search it. If you get it, read it, memorize it for your own benefit. For your own benefit. Uongei na mtu, siongei hapa kama nimekurupuka kutoka katika usingizi. Naongea nikiwa na machungu katika moyo wangu. Mbingu na ardhi pamoja na ulimwengu wote ndio unajua. Kona nne za ulimwengu na elementi zote zinazoendesha force ya dunia. Na space zote, nafasi zote zinanisikia. Viumbe vyote vinanisikia sauti yangu, na hii ni sauti ya mtu aliye jangwani. Inafika uwanda wa mbali. Atakayesikia na aisikie, atakayekataa na aikatae. Lakini huu ni ujumbe kwenu, ndugu wana wa Afrika. Sina chuki na mtu. This is history, really history. Wanatuambia history zao walizoandika, history hizo walizotuambia. Alikufa mtu katika eneo fulani. Mtu huyu alikufa, kajitoa kuja kuwasaidia watu weusi kwa sababu ni marehemu, wanatakiwa wafufuliwe. Akatumwa Yesu aje atufufue. Lakini ukimsoma Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Je, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Asivuke mipaka kwa Wasamaria, yeye azunguke ndani ya Israeli. Na siku ya mwisho wanasema lango litafungwa, wataenda watu wa mataifa, watagonga mlango wafunguliwe, wataambiwa nyinyi hamjulikani, mnatokea wapi? Watasema tulikula mkate wako, tulikula mwili wako, tulikunywa damu yako, tulitaja jina lako, tuliwaponya watu kwa nguvu zako na jina lako, sisi ni watu wako. Atawaambia tokeni hapa, nyinyi ni wevi na wanyang'anyi, hatuwajui. Mlango unafungwa. Sasa kwa aya hii na maelezo haya, who is the Israelite? Na kwa mujibu wa vitabu vyao na maandiko yao ya mafilosofo na watu wao wa conspiracy theory, wameandika ya kwamba wazungu ndio Wayahudi, kutokana na maandishi ya kitabu kinaitwa The Scofield Bible kilichotengenezwa na Jacob Rothschild, kitukuu cha Mayer Rothschild, kikaandika kitabu mwaka 1880 na kitu, kikiongelea kitu kinaitwa The Scofield Bible. Kitabu hiki ni Biblia nyingine katika Biblia zilizopo duniani. Kama hujawahi kuisoma Scofield Bible, go and search it. If you get it, read it and then come back to argue with me. Otepu wana wa Afrika, chionda wa chionda.